Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Woo, yeah. Baada ya miaka 14 Omarion yaingia studio na Bow Wow kuileta single to X na humu ndani kamvuta pia Soulja Boy. Kama wewe ulikuwa ukilifuatilia game la muziki, this way Bow Wow and that way Soulja Boy and at the middle ni Omarion. Now welcome to the trio kupitia single itwayo X. Hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza tangu miaka 14, yani 2007 Omarion alipokutana Bow Wow kwenye single itwayo Girlfriend toka kwenye joint album itwayo Face Off. Usichanganye, achana ile single ya Girlfriend kutokea kundi la B2K ambalo Omarion alikuwa ni member.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Donda album ya Kanye West imetimiza mwezi mmoja tangu kutoka kwake. Ilitoka Agosti 30 and now imekuwa certified platinums baada ya kufikisha units za mauzo milioni 1 na RIAA nchini Marekani. Wapenzi wa muziki wanasema kwamba huu umekuwa ni mwaka wa rappers wenye ujazo kuachia album bapa na zenye ngoma zapa: DJ Khaled, Drake, Marem DMX, Marem Pop Smoke, Young Boy Never Broke Again, Kanye West, Meek Mill na wengine wameweka historia kwa mwaka wa 2021 kwa kuachia album za kikubwa.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Ulikuwa umemisi sound mwanamuziki D Banj kutokea nchini Nigeria ambaye alikuwa akisound kibepari kupitia hits kama Oliver Twist, Fall in Love na zingine. D Banj is back and now amekuja na album itwayo Straight Free yenye tracks 8 tu, huku akiwa ameshirikisha wasanii wengine kama Burna Boy, Fela Kuti, Egypt na Chick Chizi. Humo ndani kuna mapiano, Afrofusion na sound zingine za Kiafrika. It's your time now, D Banj is back.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Montero album ni album ya kwanza kwenye maisha ya kimuziki ya msanii Lil Nas X na kwa sasa on Billboard 200 inashika nafasi ya pili baada ya kufikisha equivalence units za mauzo ya album hiyo 126,000 pamoja na streams milioni 147, lakini inadaiwa album hii itashuka nafasi moja hadi kufika nafasi ya tatu kutokana na mauzo ya album hiyo kushuka huku ikipondwa sana kutokana na maudhui yake. So itashika nafasi ya tatu wiki ijayo ikikimbizwa na album ya Drake CLB pamoja na Sincere album ya Young Boy Never Broke Again. Sasa mashabiki wamekuwa wakimwattack sana Lil Nas X kupitia Twitter na yeye pia ameamua kujibu kwa kusema kwamba tayari album yake imeuza kopi milioni 2 duniani na inashika nafasi ya 8 kama album ambayo inafuatiliwa sana zaidi katika maduka ya kimauzo. So chagua moja, kulia ama kukaa kwa utulivu. Huyo ni Lil Nas X kupitia Twitter.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Young Boy Never Broke Again bado yupo behind bars tangu mwezi Machi mwaka wa 2021 baada ya kukamatwa kwa kukutwa na madawa ya kulevya pamoja na kumiliki silaha kinyume cha sheria. Na mwezi Septemba ilitoka albamu yake ya tatu itwayo Sincere baada ya top album chini ya Never Broke Again record label pamoja na Atlantic Records. Ukumbuke rapper huyu bado yuko behind bars na story positive za sasa kupitia album ya huyu jamaa ni kufanya kwake vizuri. Imeripotiwa kuwa wiki hii imefikisha equivalent units za mauzo ya album 135,000 na kumpick Drake kupitia album yake ya CLB ambayo imefikisha units 134,000 kwa wiki hii. Hivyo Jumanne ya wiki ijayo Young Boy Never Broke Again atashika nafasi ya kwanza on Billboard 200 na kumtoa Drake. Kitu positive kwa YBNA, atashika nafasi hiyo na kuweka historia kwa rapper watatu kuingia namba moja akiwa amefungwa. Lil Wayne aliwahi kushika nafasi hiyo ya kwanza on Billboard 200 akiwa behind bars kupitia albamu yake itwayo I'm Not a Human Being, na marehemu Tupac aliwahi kushika nafasi ya kwanza kupitia albamu yake itwayo Me Against the World akiwa jela. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man.